Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu. Wewe ambaye unaitazama ZumaridiNews TV, siku ya leo nimebahatika kufika katika eneo la Ikulu ya Agano la Saba, eneo la Bugugu, Mkolani, Nyamagana, Mwanza, Tanzania, ambako ujenzi wa madhabahu ya Agano la Saba unaendelea, madhabahu ambayo inatarajiwa kutumika kuikomboa dunia kwa njia ya maombi. Pia inatarajiwa kukamilika lini na ni vifaa kiasi gani ambavyo tayari vimekwisha kutumika, lakini pia hata vile ambavyo vinatarajiwa kuendelea kutumika. Madhabahu hii ya Agano la Saba ni sehemu ya agizo la Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, ambapo alihitaji madhabahu rasmi ya maombi ya kina ipate kujengwa ili kusudi Mungu azidi kujitukuza kwa namna ya peke yake, ikiwa ni agizo la pili baada ya Mungu kutoa tamko kwamba nyumba ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ambayo ni Ikulu ya Agano la Saba ipate kujengwa. Kwa hiyo baada ya kukamilika, Mungu alitoa tena tamko la madhabahu hapa ipate kujengwa katika eneo hili la Ikulu ya Agano la Saba ambapo ni Mkolani, Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo tutakwenda kuzungumza na miongoni mwa mafundi ambao wanahusika na ujenzi wa madhabahu hapa, watapata kutujuza machache ambayo wanawafahamu. Lakini hapo awali tulipata kujuzwa kuwa ujenzi wa madhabahu hapa unatarajia kutumia shilingi milioni 70 za Kitanzania ili kusudi kuweza kuikamilisha madhabahu hapa katika viwango vya kimungu, kwa sababu Mfalme Zumaridi, na kumbuka, aliwahi kutamka katika madhabahu yake ikiwa kama ikulu imegharimu zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania, hivyo hata madhabahu inabidi itendewe haki kutokana na ukubwa wake, yani Mungu atendewe haki yake kutokana na utukufu wake. Kwa hiyo madhabahu hapa kama jinsi ambavyo tutakwenda kujuzwa na fundi tujue na ukubwa kiasi gani, pia utapata ukadiria kwamba kiwango ambacho kitakachotumika ni shilingi milioni 70 za Kitanzania. Kwa hiyo ni bajeti ambayo ni kubwa kabisa. Kwa hiyo fundi atakwenda kuzungumza na sisi.
Kwa majina yangu naitwa Yeremia Robert, niko ndani ya jengo la madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Hii madhabahu ina urefu wa mita 14.2 na upana mita 12.2. Hii madhabahu ya Mfalme Zumaridi ina vyumba viwili ambao ni vya kupumzikia wanawake na wanaume. Hapa niliposimama hapa ni sehemu ya maombi, na vile ina ofisi moja na choo. Hii madhabahu ilichukua mawe tripu 17 na inachukua tofali 2200 ambao kila tofali lina urefu wa inchi 18 kwa 9, upana ni inchi 5. Inategemea tulianza tarehe 14 mwezi wa 5, inategemea kumalizika kwenye tarehe 20 mwezi wa 7. Tutakuwa tumeshakamilisha kabisa kila kitu.